Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Na natumai utakuwa buheri wa afya njema. Kuna pambano ambalo linapewa upatu sana kuweza kutokea kati ya Tony Rashid dhidi ya bondia Ibrahim Mafia. Tony Rashid anapaswa apate nafasi ya kuweza kupambana ulingoni dhidi ya bondia Ibrahim Mafia kutoka kambi ya Mafia Boxing Promotion. Yes. Sasa kupitia mitandao ya kijamii kumekuwa na mjadala mkubwa sana, watu wakitilia upatu pambano hili kuwepo ili tuweze kumshuhudia nani ni nani na nani ameweza kufanya vizuri zaidi. Kumbuka kwa sasa Ibrahim Mafia ni mmoja kati ya mabondia ambao wanafanya vizuri na wanakuja kwa kasi kwenye mchezo wa masumbwi, licha ya Tony Rashid kuwa na rekodi ya kuanza mchezo wa masumbwi muda mrefu kidogo kabla ya huyo kijana. Kwa sasa Ibrahim Mafia ana miaka 4 tu kwenye tasnia ya mchezo wa masumbwi, wakati huo Tony Rashid akiwa ameanza mchezo wa masumbwi ya sasa ngumi za kulipwa mwaka 2017. Kwa hiyo wana utofauti kidogo kuingia kwenye game, lakini Ibrahim Mafia kwa sasa ni mmoja kati ya mabondia ambao wanakwenda vizuri na wana rekodi nzuri. Mafia yeye rekodi zake kwa mujibu wa BoxRec yuko division ya Bantam, wakati huo Tony Rashid akiwa kwenye division ya Super Light. Wakali hawa wawili wanapewa upato waweze kupepetana ulingoni tuweze kushuhudia ladha ya mchezo wa masumbwi namna ambavyo unakuwa. Yes, tuzitazame rekodi zao ili tuweze kufahamu kwamba nini kinaweza katokea endapo wakali hawa wawili watapata promota na pambano likawekwa mezani. Kwa Tony Rashid mpaka hivi sasa ni mmoja kati ya mabondia ambao wana hadhi ya nyota 2.5 kwenye division ya Super Light. Anashika nafasi ya 150 kati ya mabondia 2137, lakini kwa Tanzania bado yuko nafasi ya kwanza kati ya mabondia 27. Yes, ana jumla ya mapambano 21 akiwa na rekodi ya kushinda 15, amepoteza mitatu na kutoa sare michezo mitatu. Wakati huo kwa Ibrahim Mafia, kwa mujibu wa BoxRec dashboard yake anasoma yuko division ya Bantam, ni bondia mwenye hadhi ya nyota 3, anashika nafasi ya 43 kidunia kati ya mabondia 1065. Tanzania anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 59. Ibrahim Mafia yeye kwa mujibu wa rekodi ana jumla mapambano 9 akiwa ameshinda 8, hajapoteza hata moja na kutoa sare pambano moja. Na sare ametoa dhidi ya bondia Sabelo Ngebinyana pambano lake la mwisho kabla hajaenda kukutana na Tony Rashid, pambano ambalo lilipigwa Mbezi Beach, Dar es Salaam kwenye raundi 10. Tukawa tumeshuhudia wakali hawa wawili wakichoshana nguvu kukiwa hakuna mbabe kati yao. Yes, Ibrahim Mafia alishindwa kutamba kabisa mbele ya mpinzani wake Sabelo Ngebinyana Msauzi huyu kwenye pambano la kimataifa ambalo lilipigwa raundi 10 kwenye kuwania ubingwa wa WBC Africa kwenye Bantam kilogramu 53. Na kwa bahati ambayo haikuwa rafiki kwa Mtanzania Ibrahim Mafia, pambano lile likawa limemalizika kwa sare za majaji. Tony Rashid alishapata nafasi ya kucheza na bondia Sabelo Ngebinyana kwenye pambano ambalo lilimalizika kwa sare, lakini pia tukawa tumemshuhudia Ibrahim Mafia naye akitoa sare dhidi ya Sabelo Ngebinyana, na ndio maana mitandaoni kumekuwa na mjadala mkubwa kutaka wakali hawa wawili waweze kukutana kwa sababu wote waliweza kujipima kwa Sabelo Ngebinyana. Kwa Tony Rashid ana uzoefu wa kucheza mapambano hata nje ya ardhi ya Tanzania. Tulimshuhudia akicheza pale Afrika Kusini na akawa ametoa ubingwa wa Africa Boxing Union kwa kumpiga Msauzi Siboniso Gonya technical knockout kwenye raundi ya 10 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 12, na tukawa tumemshuhudia akiibuka ndani ya ardhi ya Tanzania na ubingwa wa ABU. Lakini pia ni moja kati ya bondia ambao alipata nafasi ya kwenda kucheza Belgium. Yes, pambano lake la mwisho mwaka huu 2024 tukawa tumemshuhudia Tony Rashid akichezea kichapo cha technical knockout raundi ya 8 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10, na hapa alikutana na bondia Matros Hones. Yes, kwenye pambano hili Tony Rashid alikuwa anawania ubingwa wa IBO kwenye Intercontinental Superlight. Lakini rekodi za Ibrahim Mafia, naye alipata nafasi ya kucheza mwaka huu 2024 pambano moja dhidi ya Sabelo Ngebinyana, pambano ambalo limemalizika kwa sare. Yeye ni bingwa wa Tanzania Pro Boxing Commission. Hili alilipata mwaka 2023 kwa mara ya kwanza baada ya kumchapa Juma Fundi, pambano ambalo lilipigwa Mkwakwani Tanga. Lakini pia akaja kulitetea mwaka huo 2023 dhidi ya Ismail Ibrahim na kujihakikishia kwamba ubingwa ni wa kwake.
Baada ya kucheza na Mbaraka Ramadhan Ali, pambano ambalo pia lilipigwa Mkwakwani Tanga. Kwa hiyo Ibrahim Mafia hajabahatika kucheza nje ya ardhi ya Tanzania, lakini kutoka Mkwakwani Tanga amebahatika kucheza nje ya mkoa wa Tanga jumla ya mapambano mawili. La kwanza dhidi ya Saidi Abbas Ubungo Plaza Dar es Salaam, tukawa tumemshuhudia akipata matokeo ya ushindi wa technical knockout kwenye raundi ya 4 katika pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 8. Na nje ya Mkwakwani Tanga ndio hili ambalo amecheza Mbezi dhidi ya Sabelo Ngebinyana. Na huko Mbezi ndiko ambako kuna Academy ya Mafia Boxing Promotion. Kwa hiyo wamefungua arena ya kisasa na tukawa tumeshuhudia pambano hili la kimataifa. Yes, kwa uchache rekodi zao ndio hizo kama ambavyo nimekusogezea, kitu ambacho kinawakutanisha hawa wakali wawili kwa sababu kila mmoja ameshapata nafasi ya kucheza na Sabelo Ngebinyana, bondia kutoka South Africa, na wote wakawa wametoa matokeo ya sare. Lakini pia Tony Rashid ana nyota 2.5, wakati huo Ibrahim Mafia akiwa na nyota 3. Kwa hiyo kwa upande wako, kwa hizi rekodi chache ambazo nimekusogezea, unadhani nani atapata matokeo ya ushindi endapo wakali hawa wawili watakutana? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.